Assalamu alaikum, hi lovies. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika bajia za kunde tamu sana kama mnavyoziona hapo. Yaani ni tamu na ziko crunchy nje na ndani zimeiva vizuri. So hakikisha unaangalia video yote mpaka mwisho ndio uweze kuona jinsi ya kutengeneza pilipili. Kuna hiyo pilipili nimeitengeneza ni amazing. Sijawahi kuitengeneza tangu nizaliwe. Nimechanganya changanya tu vitu vyangu alafu nikaona nimepata kitu bomba sana. So angalia video hadi mwisho. Sawa, Kiswahili kigumu saa zingine. Alafu hapo kama mnavyoona niko na kunde zangu ambazo zimeshapazwa ama ambazo zimeshasagwa tayari kama hivyo, niliziroweka like 3 hours, alafu sasa naziosha. Kwa upande wa kuosha ndio kazi. Alafu pia kabla uzisoak hakikisha umezitoa mawe yote, maanake huwa ziko na mawe mchanga mchanga, huo umezidondoa kwa ujumla. Sawa. Sasa utaweka maji ukifanya hivyo kama ninavyofanya hapo, unachuja. Unahakikisha hayo majani yake yani hayako mengi kwa kunde zako, kwa sababu yakiwa mengi sio vizuri sana, hatuyahitaji kwa kweli. Sawa. So utaosha kama hivyo, hakikisha unatumia maji mingi, maji mingi. Hilo beseni halikutosha, ikabidi nitafute beseni lingine. Yes. So utaendelea kufanya hivyo mpaka upate kama, yani umeona kama imeanza kuwa white white ama maji yameanza kuwa masafi ama meupe kama yanavyokuwa hayo yangu. Ukiangalia yana tofauti si ya mwanzo na ya sasa yamegeuka. Ndio, na hii recipe yani unaweza kuitengeneza Ramadhan, familia yako itafurahi sana, manake hii iweke katika miongoni mwa bites. Ni rahisi sana kutengeneza, yani haina mambo mengi. So utahitaji chopa kama hiyo ama grinder. Kwa wale watakaotumia blender pia kuwa makini sana wakati unasaga, unaongeza vijimaji kidogo, lakini usivuruge sana, isikuwe maji maji mpaka yani ikawa like that, eh? Yani isiwe maji sana. So mimi niliweka zile kunde zangu kwa chopa yangu alafu nikaanza kusaga. Nikakifuta juu nilikuwa na wasiwasi na upande wa maji kwa sababu inatumia stima. Sawa. So nitasaga alafu nitasaga tu kama for 2 minutes ama 1 minute, alafu nitafungua niweze kuweka vile vitu vyangu vingine ambavyo nilikuwa sijaweka. Alafu sikutaka kugawanya mara mbili, niliona nitapoteza muda. So nikatumbukiza kila kitu hapo. Alafu kaeka pilipili hoho, nikaeka dania, nikaeka kitunguu maji na kitunguu saumu na pilipili mbichi. Pilipili mbichi sio lazima, lakini ukieka ni bora, lakini sio lazima kabisa. Sawa, kama kuna kitu nimeweka hapo unaona haupendi usiweke. Bila kusahau utaweka chumvi na pia utaweka curry powder ama turmeric powder. Leo sikutumia turmeric powder, nimeweka tu curry powder. Yes. Sawa, so utafinika alafu utaendelea na hatua ya kusaga. Utasaga mpaka uone kama itakavyokuwa hiyo yangu, hivyo hivyo. Bila kusahau lovies, niko na darasa la bites. Kama haujajoin unaweza kujoin. Hilo tunafunza half cake, donasi, samosa na kadhalika, ndio. Na tunafunza kwa kutumia Telegram. Karibuni nyote. Ukitaka kujiunga utaniambia tu hapo chini, nitakupatia namba yangu uweze kujiunga kwa urahisi. Pia Instagram na TikTok natumia Hadija Sheb's Kitchen. Kama hujanifollow please ni follow. Na pia hapa YouTube tusaidiane ili liweze kufika 100K subscribers kabla birthday yangu kufika. Birthday yangu ni May, so tujitahidini sana. Kama hauja subscribe, subscribe, like hii video, share na wengine ili na wao pia waje wa subscribe. I'm so sure ukiangalia hii video utaipenda na pia utajifunza kitu. Ukijifunza hakikisha una share na mwenzako ili uweze kumsaidia na yeye, sawa? So mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo wangu, usiusage sana na usiuache nzima sana, unafaa uwe kama huo wangu. I hope hapo unaona kila kitu kiko kwa wazi ama kwa clear, ndio. Sawa, inafaa iwe kama hivyo sasa. Yani ukishika iwe hivyo, si iwe ile maji, ukishika yani inateleza, it's not good. Yes. Alafu kwa mnaotaka hizo chopa zinauzwa paka mitandaoni, bado ukitaka utaweza kuniambia hapo na nitaweza kukuunganisha na anaiuza, ama nitakuzia mimi mwenyewe huwa nauza hivi vitu pia. Yes. So kwa kuchoma hakikisha mafuta yako hajapata moto sana. Imagine yangu yalipata moto zaidi, ikabidi niongeze mafuta baridi. Na kwa kando hakikisha umeweka kasufuria ka maji ama kibakuli chochote kiwe kina maji, unashika maji alafu unafanya kama hivyo bajia zako ili uweze kupata shape nzuri. Lakini kama haujali mambo ya shape kama mimi, wewe tumbukiza tu choto, kitumbukiza, bora isiwe nene sana maanake ndani hazitaiva. Alafu hapo nilikuwa nimezima moto maanake mafuta yangu yalikuwa yamepata zaidi. Sawa? Lakini unafaa uzipike kwa moto mdogo mdogo, yani ziive vizuri kwa ndani. Moto ukiwa mkali zitafanya rangi nje ya haraka, lakini ndani itakuwa bado ni mbichi na hatutaki ziwe mbichi. Na obvious haziwezi kuiva zote kwa pamoja kwa sababu mkono ni mmoja. Ikikuwa kama watu wawili watatu wanatengeneza zote zingeiva at once. Lakini itabidi uweke hivyo. Alafu ukiona mafuta yamepata moto, ongeza mafuta ya kawaida, yani ya maji. Sorry, ongeza mafuta ya baridi. Alafu naendelea na hatua ya kuweka bajia zako. Sasa unaweka kama hivyo, unazitumbukiza hapo, unaziweka nyingi. Alafu ukiona kama moja imeturn color, unahakikisha umegeuza. Yeah.
Maanake usipogeuza zitakuwa yani zitafanya kama kuungua. Sasa mmeona bado tunaendelea kuweka na bado kuna zingine zimeturn hivyo, lakini baadaye utakuta zote zimesha turn rangi, zimeiva na zimekuwa vizuri sana. Bajia kama hizi huwa ndani ziko yani soft na nje ziko crunchy. Soft haimaanishi hazijaiva. Soft zimeiva lakini bado nje ziko crunchy, yani unasikia ile kwaru kwaru, you know it guys, eh? Love it. Nimesema kama haja subscribe, please subscribe na video angalia mpaka mwisho ndio uweze kujifunza hii pilipili tamu sana na kabambe, na I hope familia yako wataipenda. Kama kuna watu wa pilipili basi I got you. Yani niko na wewe ama nimekupata, kizungu kigumu pia. Anyway, love is Ramadhan Mubarak, nawatakia Ramadhan yenye kheri, yenye neema, ije na baraka, wenye kazi hawana wapate, wenye hawana mabwana wapate, wenye hawana watoto Mungu pia awajalie wapate, na wenye pia wanataka kipato cha ziada wapate. Yani kila mwenye kuomba dua iwe ya kheri Mungu amjalie. Yani Mungu amjalie ama amtakabalie iwe makbul ama iwe kabul. Amin ya rabbil alamin. Jamani, nawatakia Ramadhan njema na saum makbul. Japo tunaanza kesho but nawatakia leo because hatuwezi jua kesho tutafika ama tutafika. Kama mnavyoona hapo bajia zetu ziko tayari. So utaweka kando, utaendelea kwa hatua ya kutengeneza pilipili. Utahitaji embe, sio lazima, lakini embe bichi halifai kuwatoesha ama tosa, lakini ukitumia embe itakuwa bora zaidi. Lakini kama hauna embe unaweza kuweka ukwaju, yes. But ukiweka ukwaju sitakuwa tumfanya pilipili ukwaju jamani, hapana, lazima embe. Embe lazima, pilipili hoho lazima, pilipili mbichi lazima, kitunguu maji lazima, dania si lazima, ndio sawa lovies. Na kitunguu saumu unaweza kuweka kama 2 pieces, ndio. Na kitunguu saumu kwa ajili ya kuleta tu kautamu utamu vile, yani kaharufu kazuri kazuri, you understand kazi ya kitunguu saumu. So chukua blender lako, tumbukiza kila kitu hapo kama ninavyofanya mimi, alafu weka na vinegar. Yes, hapo kwa vinegar sasa ni mawili, kama uko nayo tumia, kama hauna tumia tu ukwaju. Yeah, ukwaju wa kawaida tu. Tumia ukwaju, lakini ukiweka vinegar itakuwa bora zaidi. Alafu nikaongeza vijimaji kidogo kama vijiko viwili vikubwa. Alafu kaeka na chumvi yangu pale, nikasaga vizuri. Unasaga, mimi niliset my time ili nifanye kazi zingine. So niweka kwa dakika 2 alafu kaacha isagike. Yaani unafaa uhakikishe imesagika vizuri mpaka imekuwa smooth. Ni tamu sana. Unaweza kuila ikiwa hivi ama unaweza kuila ikiwa imepikwa, lakini mimi nimeila ikiwa hivi, siwezi kuwadanganya. Yaani so yummy. Hii unaweza tengeneza ukalia viazi, bajia, sambusa, kachori, everything else. Love is nawapenda sana, na please kama haja subscribe, hakikisha una subscribe na una like hii video na pia una share na wengine ili nao waweze kufaidika. Na pia bila kusahau kunifollow kule Instagram na TikTok, natumia Hadija Sheban's Kitchen. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Bye bye love is.